Kwenye mtaa mmoja wa makazi duni jijini Nakuru nchini Kenya, kundi la vijana walioamua kumtupa jongoo na mti wake walipouasi uhalifu wananoa makali yao ya usanii.
Nimezaliwa Nakuru, hapa Ronda. Yani before nipatane na mother nature, nilipata mambo mingi. Nikalenga shule, kufika 7, masomo ikakuwa hard. Nikashikana na magroup, ndo nikiona hata naweza pata riziki, ikaruka, nikajipata niko jela. Maisha ikaharibika. Yani ikakuwa, yani dunia, mimi, yani mimi siwezi sema kitu. Nikaingia jela, nikapambana, nikatoka.
Kwa muda wa zaidi ya mwaka mmoja, vijana hawa wamekuwa wakikutana hapa chini ya kikundi kinachofahamika kama Mother Nature.
Nilikuwa napenda kuchora hina na cause hakuna pesa ya kusomea hiyo hina, nikaona niingilie art cause itanifanya pia hina nikuwe poa kwa kuchora hina. Na imesaidia vijana kutoka kwa uhalifu na wasichana pia. Vile life ya ghetto iko, wasichana wengi wanazaa mapema wakiwa wadogo, hakuna mtu wa kuwasaidia. Inasaidia msichana afadhali jua kukuwa na kitu ya kufanya, itamsaidia ajue venye atajikimu kimaisha.
Kikundi hiki kinawashirikisha watetezi wa haki za binadamu ambao walijitokeza kuwapa vijana hawa mwongozo baada ya kuona namna walivyokuwa wanaangamia kutokana na uhalifu.
Tulikutana na dada ambaye anaitwa Madam Agnes Mwamburi, na tukawa katika mazungumzo yetu tukijadiliana katika ofisi tuliokuwa nayo. Tulikuwa na ofisi ya kutetea haki za kibinadamu na tulikuwa tunawatetea watoto wa kike, na katika ile hali tukawa mie, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume, nikawa namuuliza kila wakati maswali, namwambia ndio leo hii tunawatetea watoto wa kike, tunajaribu kuwahifadhi watoto wa kike. Je, ya watoto wa kiume tutawahifadhi vipi? Manake kuna ndoa baada ya hapa. Manake ya vijana kila wakati tulikuwa tunaletewa ripoti, asipouawa na askari ameuawa na wananchi, asipouawa na wananchi wameuana wenyewe kwa wenyewe.
Hata hivyo, safari hii haijawa bila changamoto. Mwalimu anayefunza kundi la vijana hawa uchoraji anasimulia panda shuka alizopitia katika kuhakikisha kwamba wamerekebisha tabia na wako tayari kubadilisha hatma yao.
Hawakuwa naamini wanaweza chora, ile kujiamini. Tukianza tulisumbuana kiasi. Kuna wengi walikuwa wanakuja na muguka, wengine walikuwa wanakuja wakiwa walevi. Saizi mahali tumefika, ile kazi tunafanya saizi ni inauzika. Yaani unaweza iuza kwa wapate pesa ya matumizi na ya kununua materials zingine.
Ama kweli mgaga na upwa hali wali mkavu. Vijana hawa wana maono na azma ya kutumia ujuzi huu waliojipatia ili kuboresha maisha yao ya usoni.